Mkutano wa Umoja wa Mabunge Duniani wa 149 unaofanyika na unaoendelea sasa hivi mjini Geneva, Uswizi, ambao umeanza kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17 Oktoba mwaka huu. Na mkutano huo umehudhuriwa na mashirika mbalimbali ya kisheria IPU, ikiwemo pamoja na baraza la uongozi, kamati za kudumu, kamati za haki za binadamu za wabunge. Kumekuwepo na maswali na majibu ya kuhusiana na mambo ya Mashariki ya Kati pamoja na jukwaa la wanawake na vijana. Sasa katika mijadala mbalimbali kuhusiana na majibu na maswali, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tulia Ackson, amewataka wajumbe katika mkutano huo kumheshimu baada ya mjadala mkali uliojitokeza kwa wabunge mjini Geneva siku ya Jumatatu. Dkt. Tulia Ackson, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, amejikuta akiingia katika heka heka za kujibu maswali baada ya yeye kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Sasa nakusogezea hii hapa video fupi usikilize vile ambavyo rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson akiwajibu wajumbe katika mkutano huo.
You have already spoken. You were given a chance to speak here. Give me time to first address the Governing Council, respond to the issues that were raised, then we go back to the agenda because the agenda is very long and we only have 1 hour from now. Please, please, can you hold on? Thank you. Visit was to begin with Ukraine. Ukraine responded the dates that we were ready to visit them. Mr. Zelensky and Mr. Speaker would be in New York for the NATO meeting. Would I have stopped them? No. It would be wise. In any case, I don't have such powers. Now, because the meeting of BRICS was taking place, would I stop going to Russia because Ukraine is not ready to receive me because of time? No. Why? Because IPU stands for dialogue. IPU is talking about parliamentary diplomacy. And it is in that context that I did all that I did. And I thought I would be given a little credit for all the efforts that I've done, not to be crucified for things that I have not. You're asking here who mandated me? Who mandated the former president who came from the 12 plus to visit Kiev? Who mandated him? Please, I think we have to reach a point where I have explained myself several times to you 12 plus, to everybody else who cared to understand. I would like to inform my colleague that you might note that in November last year, I visited Palestine and I visited Israel and I met the leaders. And that was my first visit after becoming president in October. So it's not like I have ignored what is happening in the Middle East, what is happening in Lebanon, what is happening in Gaza, and what happened in Israel. So I treat all the conflicts the same way. Why is it that it's looking like I have met this person and therefore the president of IPU has all of a sudden become a monster? Please treat me with dignity the same way I am treating you with dignity.